Yes, kama kawaida hii ni Trust TV na tuko hapa katika uwanja wa CCM Sabasaba mahususi kabisa kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa mikoa ngazi ya vituo na au ngazi ya kanda, na hapa mkoani Njombe ni kundi A ambalo lina timu takriban 7 mpaka hivi sasa tunavyozungumza, na leo ni ufunguzi katika hizo timu 7. Mwenyeji Hausung leo ndiye ambaye anacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya kikosi cha Tutes FC kutoka kule mkoani Ruvuma. Kiujumla, Trust TV tunahakikisha kila kitu unakipata vizuri kupitia mashindano haya, kwa sababu tuna hakika wananjombe wanahitaji kujua maendeleo ya soka kupitia michuano hii. Na muda huu tunavyozungumza, na hizo timu 7 ni kutoka ukanda wote wa nyanda za juu kusini. Kuna Don Bosco FC kutoka mkoani Iringa, kuna timu ya Mkwajuni kutoka mkoani Songwe, kuna Tukuyu Stars kutoka jijini Mbeya, kuna timu pia ya Polisi Katavi, hii ni kutoka mkoani Katavi, kuna THB kutoka mkoani Rukwa pamoja na timu ya Hausung ya hapa mkoani Njombe, bila kuisahau timu ya Tutes kutokea kule mkoani Ruvuma. Hizo ndio timu ambazo zinajumlisha kuwa 7 kushiriki katika michuano hii ya ligi ya mabingwa mkoa hapa Njombe. Sasa kesho kuna mchezo ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 kati ya timu ya Don Bosco FC kutoka mkoani Iringa dhidi ya timu ya Tukuyu Stars Banyambala kutoka mkoani Mbeya. Hiyo ni mechi ambayo itapigwa hapa uwanja wa Sabasaba mjini Njombe majira haya ya saa 10, na sisi kama kawaida tunahakikisha unakipata unachotaka. Sasa kuelekea mchezo huu, hebu tusikie kauli za makocha na makapteni wa timu zote mbili, tukianza na kocha wa timu ya soka Tukuyu Stars na nahodha wao, atueleze mtazamo wao kuelekea mchezo wa hapo kesho.
Kwa majina naitwa Simon Joy Shadrack, ni kocha wa Tukuyu Star.
Tupo hapa Njombe kwa ajili ya mashindano ya ligi ya mabingwa mikoa, na timu yenu ya Tukuyu Stars ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki. Matayarisho yenu yakoje kuelekea mchezo wa kesho ambao mtaenda kupambana na Don Bosco ya Iringa?
Kwanza sisi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri, tupo tayari kwa ajili ya kushiriki na kupambana kwa ajili ya kuwakilisha vizuri mkoa wa Mbeya, kwa sababu tunaamini tumekuja kwenye mashindano, kwa hiyo tutapambana.
Mmecheza mechi nyingi za mashindano haya. Timu ya Tukuyu Stars ni timu kongwe kwenye soka la Tanzania. Pengine kuanzia kwenye mashindano haya, matumaini yenu yapoje kurudi kwenye ramani ya soka kama ilivyokuwa hapo zamani?
Sisi tunawaahidi mashabiki tutarudi tuko vizuri.
Na pengine unawaambia nini sasa wana Mbeya ambao muda huu wanakufuatilia na wanatamani kujua hali ya timu yao, na pengine kama kuna mchezaji yeyote ambaye atakosekana kesho?
Sisi tunawaomba wachezaji wote wako salama na wana afya njema, kikubwa tu waendelee kutusupport timu yao ya Tukuyu Star na tunaamini tutawakilisha vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Reward Abraham Wanganile, captain team ya Tukuyu Stars kutoka mkoa wa Mbeya. Maandalizi yetu yako vizuri toka tumeweza kufanikiwa kwa mabingwa wilaya ya Mbeya mpaka sasa tumeweza kufika katika kituo hiki cha mabingwa wa mikoa kwa nyanda za juu kusini ambapo yanafanyika Njombe. Maandalizi yetu ni mazuri toka tulipotoka nyumbani mpaka tumefika hapa. Tunatarajia kuweza kufanya vizuri, kuweza kuiongoza timu, kuweza kuwa mabingwa katika hiki kituo ili kuweza kwenda hatua ya nane bora.
Naamini timu ina malengo, lakini pia na wachezaji pia mna malengo. Pengine ungeweza kubainisha malengo ya timu ni yapi na malengo ya wachezaji ni yapi?
Malengo ya timu ni kuweza kurudisha timu katika ligi daraja la pili. Maana si kwa mara ya kwanza kama tumeweza kuwa katika ligi daraja la pili, kama misimu miwili nyuma tulikuwa daraja la pili na sasa tumeweza kuwa mabingwa mkoa, tumepata nafasi hii ili tuweze kurudisha timu katika ligi daraja la pili. Malengo ya mchezaji mmoja mmoja na kila mchezaji lengo lake la kwanza ni kuipeleka timu ligi daraja la pili. Lengo lake la pili ni kusogea juu zaidi, maana tuna wachezaji wengi wenye vipaji na wenye ndoto za kuja kuwa wachezaji wakubwa.
Mbeya ina timu nyingi za madaraja ya juu, pengine unawaambia nini wana Mbeya sasa kwa hatua hii ambayo Tukuyu Stars mpo?
Tumebarikiwa kuwa na timu nyingi za madaraja ya juu, lakini ukija ukiongelea Tukuyu Stars ndio timu pendwa katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ndio.
Tunaweza kuambia hizo wana Mbeya kwamba tumepania kuweza kuirudisha timu ligi daraja la pili, na si tu kufika ligi daraja la pili, kwenda ligi daraja la kwanza hadi kufikia ligi kuu Tanzania. Hilo tuna imani tunaweza kutekeleza tukiwa kama wachezaji.
Hao ni makocha wa Tukuyu Stars na captain. Sasa tuelekee kwa upande wa Don Bosco, wanasema nini kwenye hisia zao kuelekea mchezo wa kesho? Hawa hapa wanazungumza.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Petro Stefano Mrope, Ni mwalimu wa timu ya Don Bosco kutoka Iringa.
Maandalizi yenu ya mchezo wa kesho dhidi ya Tukuyu Stars yapoje?
Maandalizi yetu kwa kweli tunamshukuru Mungu. Maandalizi yetu yako vizuri, timu iko vizuri, hamna mchezaji ambaye ana majeruhi. Kwa hiyo tumejiandaa kukabiliana na hiyo timu ya Tukuyu Stars kesho.
Ukiitaja Iringa ni kama Njombe, ni timu, ni mikoa ambayo inasuasua kuwa na timu za madaraja ya juu. Iringa sasa hivi wana Lipuli ambaye na yenyewe inapotea potea, wana Ruvu Shooting pia. Ni kama Don Bosco mmebeba matumaini ya wana Iringa kuanzia huku chini kwenye RCL. Hii kwako inakupa motisha gani kuhakikisha unapambana na kufika ligi daraja la pili ukianzia huku?
Kwa kweli kutokana kama ulivyosema kwamba mikoa yetu kidogo mpira unasuasua kidogo, tunajitahidi na sisi tunamuomba Mungu tusije kuanguka katika grupu lile ambao timu inasuasua kidogo. Tunajitahidi kidogo at least kwamba tuonyeshe njia nyingine na uelekeo mwingine wa mpira.
Wana Iringa wako nyuma yako, unawaambia nini sasa kupitia Don Bosco?
Kwanza tunaomba wawe nyuma yetu watusapoti, tunahitaji maombi yao, na sisi tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kwa jinsi tulivyojipanga, tutajitahidi tupambane, tusiwaangushe.
Kwa majina naitwa Nurdini Maulidi Sinani, kapteni wa Don Bosco FC ya Iringa. Kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumewasili salama kwenye kituo na hali ya wachezaji wote wako vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Sisi tunachoahidi watu wa Iringa kuelekea mashindano haya ni kwamba sisi tuko tayari kupambana. Kinachotakiwa kutoka kwao ni support tu. Support yao ndio kitu muhimu kutoka kwao.
Sisi tutahakikisha kwamba kesho tutakuwepo hapa kwenye dakika 90 zote na kufuatilia matukio mbalimbali yanayoendelea kufanyika hapa katika uwanja CCM Sabasaba mjini Njombe. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel Online TV ya Trust TV. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote za kimichezo. That's why tunasema Trust TV, anytime anywhere.